Wakazi wa eneo la Kinondoni, mtaa wa Suna, jijini Dar es Salaam wamemwomba Rais Daktari John Magufuli kufika katika eneo lao ili kutatua mgogoro wa ardhi uliopo kwa kuvunjiwa nyumba zao bila kufuata taratibu. Wakizungumza na Global TV, wakazi hao wamesema wamekuwepo eneo hilo kwa kipindi kirefu na sasa wanahamishwa bila kulipwa fidia ya maeneo yao.
Kubomolewa huku hatukujua sisi tuelekee wapi wala tuende wapi. Tumebaki tuko na vibanda hapo hapo tunakaa mpaka dakika ya sasa. Tumehangaika tulikohangaika, bado tunarushwa rushwa, hatujui wapi tuende. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada, tunachokiomba, tunamuomba tu rais wetu Magufuli. Yeye ameshasema ni rais wa wanyonge na nchi yake hataki chozi, hataki imwage chozi. Sasa sisi tulishalimwagika chozi la damu kabisa. Tunamuomba rais wetu chonde chonde atugaie makazi, twende tukakae kwanza na watoto wetu, kitakachofuata watakijua wao serikali walichotuahidi. Ila sisi wananchi makazi tunaoishi sio rafiki.
Alitoka akaja akatusalimia na akatupa pole, lakini baadaye ndio wametuweka mpaka leo na nyumba wamevunja, na baadaye wakaanza kuvunja vibanda, sisi tukawa tuna sehemu ya kwenda, ikabidi turudi kwenye mabanda yale yale. Mpaka leo tunaishi kwenye mabanda haya na watoto kama unavyotuona hivi, na hamna, serikali nzima imekaa kimya, hamna mtu anayetuzungumzia sisi. Sasa sisi tunapaza sauti kwa yeyote yule anaweza kutusaidia, na hamna hata serikali yenyewe haijawahi kutuletea msaada wowote, hata wa sabuni, hata neti. Kuombea wao watu tumeshavunjia nyumba, sasa wanaishi kwenye mabanda, tuwawekee neti, hamna. Sasa sisi tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais kama anatusikia kilio chetu, hasikie kwamba kuna Watanzania ambao wako wanaumia tangu ameapishwa ana siku 40 mpaka leo.
Aidha, wananchi hao wameongeza kuwa wanakosa sehemu ya kufanyia shughuli zao za kawaida pamoja na makazi kutokana na eneo kubwa kuvunjiwa nyumba.
Maeneo haya tulikuwa tukipata kutoka kwa waliotangulia, tunanunua na tunajenga. Lakini ilipofika mwaka 2015 ilitokea zoezi la bomoa bomoa, ikituambia kwamba tutoke hapa ni hatarishi, lakini pia walikuwa wanadai kwamba sisi ni wavamizi. Kwa hiyo wakati inatokea bomoa bomoa tarehe 17 na tarehe 18 2015 tuliweza kukimbilia mahakamani. Na tunamshukuru sana Jaji Peteline Kente aliweza kutoa zuio la kuzuia bomoa bomoa isiendelee, kwa maana bomoa bomoa hii ilikuwa inaendelea hadi milima ya Pugu. Na wakati huo baada ya kutoka mahakamani tukiwa na mbunge wetu ndugu Maulidi Mtulia ambaye alisimamia pamoja na wakili wetu Abubakar Salim, waliweza kufanikisha ili zoezi na likasimama. Baada ya hapo tulikwenda Tume ya Haki za Binadamu. Tume ya Haki za Binadamu walipokea kilio chetu na walituma timu yao ikaja kupeleleza kujua kwamba kweli sisi tumepewa viwanja Mabwepande au kweli sisi ni wavamizi. Lakini katika kupita na kupeleleza waliona kwamba Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo pamoja na Baraza la NEMKI waliendesha zoezi kinyume na sheria, kwamba ilionekana hii ni forced eviction.
Kwa kupewa notice ya dakika 15 tukavunjwa nyumba zetu, vyombo vyote vimeingia huko ndani, watu wameenda makazini, wanarudi wanakuta kiwanja tupu peupe. Lakini kwa sababu ya ripoti potofu, sijui kawaambia au NEMKI, sijui kawaambia Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Miji kwamba wote eneo hili tumepewa viwanja, wakati si kweli. Mabwepande hata leo ukienda kufanya utafiti kidogo kule juu utakuta viwanja vingi vimejengwa na watu wakubwa, tena wakubwa wakubwa kweli kweli serikalini wapo kweli. Sasa hiki kitendo cha kutuambia sisi tumepewa viwanja Mabwepande, tumeuza na tumerudi hapa, kwa mfano mimi nitamuuzia mkurugenzi wa NEMKI huko, wamegawana wao viwanja.
Global TV tumemtafuta mkuu wa wilaya Kinondoni Daniel Chongolo kuzungumzia hili na alikuwa na haya ya kusema.
Tatizo ni la mwaka 2015, wameenda mahakamani. Mimi hapa sitakiwi kujadili jambo ambalo limeshafika mahakamani na kufanyiwa kutolewa hukumu. Kama wana hukumu watuletee hukumu tuone inasema inataka nini, au wapeleke kule inakotakiwa, au wadai sasa ile mamlaka inayohusika iwatendee haki, kwa sababu sasa kama ni hukumu na kama waliwa NEMKI waende sasa wakadai mahakama ilazimishe NEMKI kufanya ambacho wamekishinda.
Sababu sasa mimi nitakujibu nini wakati hata hukumu yenyewe sijaiona? Kama wameenda mahakamani, wameshinda kesi, walimshtaki NEMKI, waende NEMKI sasa wakafanya makubaliano ya hukumu, kwa sababu wakija kwangu nitakuwa nawasumbua. Yaani swala la msingi hapa, wanalalamika, wana malalamiko ya mwaka 2015, walivunjiwa, wakaacha mfumo wote, wakaamua kwenda nani mahakamani. Mahakama ikisha rule out, mimi siwezi kuamua chochote juu ya mahakama, ndio taratibu, umenielewa? Lakini wangekuwa walikuja kwangu au kwa mwenzangu aliyekuwepo wakati huo, sasa hilo jambo ni lingine, na kwa maana hiyo mimi hata ningelikuta ingenilazimu lazima niendelee kulishughulikia.
Baada ya kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Daniel Chongolo, tumemtafuta pia mkurugenzi wa NEMC Dr. Samuel Gwamaka, na yeye amezungumza haya.
Sawa, kwanza hakuna mradi unaoitwa mradi wa NEMC wa kuhamisha watu, huwa haupo. Labda ni wameelewa vibaya, hilo la kwanza. Lakini la pili, kama wana malalamiko yoyote, ofisi yetu iko wazi na sijapata wala kufikishiwa malalamiko yanayohusiana na wao kuhamishwa kwenda Mabwepande na kwamba hawakupewa hapo maeneo. Hawajafika rasmi kuja kuleta malalamiko yao. Kwa hiyo sijajua ni kwa nini hawajafika. Milango yetu iko wazi. Na la tatu, NEMC wajibu wetu kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwenye maeneo ambayo ni yenye afya, ambayo kimazingira hawataathirika, lakini vile vile na wao hawataleta athari kwenye mazingira ambazo zitawaathiri wengine wasiohusika na makazi yao. Kwa hiyo NEMC tumesimamia katika kuhakikisha kwamba ustawi wa mwananchi wa kawaida unaboreshwa, na kama yuko kwenye maeneo ambayo ni hatarishi anaondoka bila shuruti, na kama ye mwenyewe anasababisha uchafuzi wa mazingira basi anaelimishwa ili aache, na kama haachi basi hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa. Huo ndio msingi mkubwa ambao sisi NEMC tunausimamia, lakini kwamba tuna mradi wa kuhamisha watu ili sisi tuweze kujenga kitu, hilo halipo. Nafikiri ni uelewa ambao ni potofu. Wakati wowote mnakaribishwa, ofisi ziko wazi na tunapokea malalamiko kutoka watu mbalimbali. Tunafika, tunakaa, tunaelimishana mpaka wanaelewa.
Tunaendelea kufanya juhudi za kuwatafuta viongozi husika kujua undani wa hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.